EATV tumezungumza na baadhi ya wananchi wilayani Kiteto mkoani Manyara kuhusiana na bima na kueleza kutokuwa na uelewa kutosha kuhusu bima, na hapa wanasema.
Kuna umuhimu wa kuwa na bima kwa sababu majanga kila kukicha huwa yanapatikana. Kwa mfano, kuna majanga yanayotokana na ukame kwa maana ya hali ya hewa, lakini kuna majanga ya mafuriko, lakini vile vile hata kuungua kwa hayo mazao. Kwa hiyo tunapokuwa tuna bima tutakuwa comfortable sana katika shughuli zetu.
La wafugaji na wakulima na wafanyabiashara wote tunapata changamoto za kutopata bima, tunatamani tupate elimu.
Lakini tunapenda tupate elimu kuhusiana na bima ili kusudi tukipata tatizo lolote linalohusiana na majanga na mambo mengine tuweze kupata kusaidika.
Meneja wa TIRA kanda ya kati Dodoma, Sharif Hamad, hapa anataja aina ya bima zilizopo na umuhimu wake.
Jumuisha bima za magari, bima za moto, bima za ajali, bima za afya na bima nyingine mbalimbali. Mfano, anapopata majanga ya ajali, basi ni lazima alipwe fidia na mamlaka inasimamia kuhakikisha kwamba mwananchi huyu analipwa fidia kwa mujibu wa mikataba ya bima. Mpango wa sekta ya fedha, yani Financial Sector Development Master Plan, unatutaka kutoa elimu ambapo hadi kufikia mwaka 2025 ambao ni mwaka unaokuja, inatakiwa 80% ya Watanzania watu wazima wawe na uelewa wa bima. Kwa hiyo hii tunatoa elimu, moja ni jukumu letu, lakini pia kwa kutekeleza mpango huu wa mpango wa maendeleo wa sekta ya fedha, Financial Sector Development Plan wa mwaka 2020 2030.
Akizungumza na wakulima na wafugaji pamoja na wafanyabiashara, waendesha bodaboda na umiliki wa magari, mkuu wa wilaya Kiteto hapa anasema.
Lakini swali la msingi nikiwauliza watumishi humu ndani, na sisi tuna magari yetu, je, magari yetu yana bima? Wilaya yetu ya Kiteto, afisa biashara yuko hapa, changamoto gani ambazo tumeendelea kuzipokea kama halmashauri, lakini kama wilaya kwa kiasi kikubwa? Lakini OCD yuko hapa, DTO yuko hapa. Yeah, DTO yuko pale, anafahamu mambo ya bima.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.